Baada ya kubaini kuwa hospitali ya taifa Muhimbili MNH ina upungufu wa damu, wafanyakazi wa hospitali hiyo wameamua kujitolea damu ili kuokoa maisha ya wagonjwa wenye uhitaji wa damu. Kwa kawaida hospitali hiyo huhitaji chupa kati ya 100 hadi 120 kwa siku, na kutokana na kuwepo kwa janga la virusi vya korona, taasisi hiyo ilijikuta katika upungufu wa damu kutokana na mikusanyiko kutoruhusiwa na hivyo kushindwa kukusanya damu. Mwandishi wetu Anet Nyon na ripoti zaidi.
Leo hapa ni tofauti, kwani mara nyingi wanaouguza ndio hutoa damu kwa ajili ya wagonjwa wao, lakini hapa wafanyakazi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili ndio wanatoa damu kwa ajili ya wagonjwa. Hii inatokana na kuwepo kwa upungufu wa damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambayo inahudumia matukio ya rufaa ya ngazi ya kitaifa na kwa nchi nzima. Daktari Elineema Meda ni mkuu wa maabara ya patholojia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na daktari bingwa wa magonjwa ya damu. Yeye ndiye alikuwa msimamizi wa zoezi hili.
Hii inatokana na kwanza, kuna mambo mawili. Kwanza ni uhitaji ambao tumeuona ambao umesababishwa na janga hili la corona, ambalo kwa kiasi kikubwa sana mahitaji ya damu yamekuwa makubwa, lakini uchangiaji ulipungua kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba kulikuwa hakuna mikusanyiko ya watu, lakini pia utayari wa watu kwenda kuchangia damu ulikuwa ni mdogo. Hivyo hospitali ilifika mahali ambapo ilipunguza kwa kiasi kikubwa zile huduma za kwa wagonjwa hasa za upasuaji na maeneo mengine ambayo wagonjwa sio ya dharura. Lakini sasa baada ya kukaa katika vikao vya kila mwezi, viongozi wa hospitali wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji, ikaja hoja kwamba je, sisi Muhimbili kwa sababu ni taasisi kubwa na tunajua umuhimu wa damu, je, wafanyakazi tuna nafasi gani katika kuchangia damu kwa kuwa tuna uelewa wa kutosha na tunajua mahitaji yetu? Basi tukakubaliana na ikakubalika kwenye mkutano wa viongozi wa hospitali chini ya usimamizi wa mwenyekiti wake mkurugenzi mtendaji kwamba viongozi wa hospitali wote, hebu kwanza tuonyeshe mfano kwa kuhamasisha uchangiaji damu ili pia watu waone kwamba inawezekana.
Mbele ya Tumaini TV, Dr. Meda anachambua juu ya imani mbalimbali zinazohusiana na utoaji wa damu kama zinavyozungumzwa katika jamii.
Hakuna madhara yoyote ya kiafya yanayoweza kumpata mtu kwa kuchangia damu. Badala yake kuna faida unaweza kupata, faida kadhaa za kupata. Kwanza, faida ya kwanza ya kuchangia damu, unapata utoshelevu wa nafsi kwamba nimeweza kuokoa maisha ya mtu mwingine. Yaani maadamu nimekuchangia damu kwa hiari, kuna utoshelevu unaupata, satisfaction, personal satisfaction unaipata kwamba nimeweza na mimi kushiriki kuokoa maisha ya mtu, sababu damu haiuzwi na haitengenezwi mahali popote.
Dr. Meda pia amesema kuna faida ya kutoa damu kwa ajili ya wagonjwa, ikiwa ni pamoja na faraja baada ya kuokoa maisha ya mgonjwa, lakini pia kupunguza rehemu katika damu. Wema Msafiri ni mshauri katika kitengo cha damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Yeye anasema kila mtu kabla ya kutoa damu, wakiwemo hata wafanyakazi wa hospitali hiyo waliojitolea damu, ni lazima wapate ushauri nasihi.
Lengo hasa anapokuja mteja kuchangia damu, sisi tunataka yeye abaki salama, lakini na sisi vile vile tupate damu salama kwa ajili ya wagonjwa wetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali nitamuuliza ya kumweka yeye salama na mgonjwa pia apate damu salama. Kwa hiyo kuna maswali ambayo yapo anapaswa ajibu kwa uaminifu kabisa, ndipo anaweza akaja kwenye zoezi la uchangiaji wa damu.
Lilikuwa ni zoezi ambalo liliwavutia wafanyakazi wa hospitali hiyo na hata wananchi wengine.
Mimi huwa na utaratibu wa kuchangia damu, lakini hospitali iliona kwa sababu sisi tuna wagonjwa hapa ni wengi wahitaji wa damu, kwa hiyo wakajaribu kuhamasisha kwa wafanyakazi nao wajaribu nao kuchangia damu, kwa sababu muhitaji wa damu katika hospitali yetu ni mkubwa sana. Ina maana kwa siku tunahitaji karibu chupa 120. Sasa kukusubiri watu waje wenyewe kujitolea kwa hiari na wale ambao wanakuja kuchangia kwa wanandugu, bado damu inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo hospitali iliona ni bora ihamasishe kwa stafu wa hapa ndani, basi nao waweze kuchangia damu ili iweze kuwasaidia kwa wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu.
Nimeona muhimu kwa sababu pia mimi na mgonjwa amelazwa.
Kwa hiyo nikaona umuhimu wa kutoa damu, bora nitoe damu mapema, hata kama mimi kwa kunacho kimetokea kwa mgonjwa wangu yahitajika damu, basi nakuwa tayari nishajua kwenye chama cha kuchangia damu.
Hadi wakati Tumaini TV inaondoka katika eneo hilo, bado zoezi hilo lilikuwa likiendelea. Anet Nyoni, Tumaini Habari.